Rapa maarufu wa Marekani Rich Forever aliwatani kwa jina la Rick Ross. Ye amefunguka kwamba ana mpango wa kuja Tanzania kupanda mlima Kilimanjaro ifikapo mwaka wa 2024. Kwenye moja ya klipu akiwa anafanya mahojiano na redio maarufu ya Full Send Podcast kuelezea hiyo nia yake na pia kuomba watu hao waingie katika challenge hiyo ya kufika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, yeye pamoja na wao. Na nitakuwekea audio ukisikiliza mahojiano baina ya Rick Ross pamoja na watu ambao wapo katika kituo cha redio hiyo. Sasa inasemekana kwamba hizo ni jitihada za TANAPA na kampuni binafsi ya Bonsad Adventure kumkaribisha Tanzania, lakini mwanadada Munalove yeye amewapinga na kuomba ridhaa ya kufungua mashtaka au mwanasheria kwa ajili ya kuomba haki kwa mwanamke mwenzake ambaye ni Hamisa Mobetto. Yeye Munalove katika Instagram account yake aliandika, na hizi ni juhudi za Hamisa, alafu msimjengee sanamu, hatutendi haki. Akaweka dash dash fulani hivi afu akasema, naomba kufungua mashtaka au nipewe mwanasheria kwa ajili ya kuomba haki kwa mwanamke mwenzangu. Alafu akaweka emoji ya kubana mikono hivi akiwa ameziambatanisha tatu, lakini chini akawa amemjibu Alex TZ 609 kwa emoji za kucheka na kumwambia, TANAPA ndo walikuwa naye Dubenga, nyie acheni roho mbaya, mpeni mtu hongera yake, ndo maana umaskini na kuendelea ni ngumu kwa ajili ya wivu tu. Mjomba Mareshi una hasira na mimi sitaki ni uweni. Sasa hicho ndo kitu ambacho alikiandika mwanadada Munalove kwamba yeye anaona kwamba aliyesababisha Rick Ross aje kutembelea mlima wa Kilimanjaro mwaka huu wa 2024 ni mlimbwende Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mwaka 2024 tunamkaribisha Rick Ross aje katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro, na juhudi hizo Munalove anasema ni za mwanadada Hamisa Mobetto, lakini sio TANAPA kama habari namna zinavyo trend. Hamisa Mobetto na Rick Ross ni wapenzi, na hivi juzi kati yeye alimetokea huko Dubai akiwa ameenda kumtembelea mpenzi wake Rick Ross. Bwana, una maoni gani kuhusiana na hili? Basi utaniandikia katika sehemu ya comment section, lakini nikumbushe kusubscribe kwa kugusa au kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Maneno hayo yapo chini ya video hii ambayo unaisikiliza na kuitizama. Majina yangu naitwa Abelvil Z. Bye bye till next time.